Nisipohubiri Injili. Ole wetu tusipohubiri Injili, sababu hatutamwona Mungu. Kwa hivyo ni mzuri sababu tumejitokeza sote tuhubiri Injili, Injili ya msalaba, Injili ya wokovu, Injili ya mwana wa Mungu mwenye alikuja na yeye ni Alfa na Omega katika jina la Yesu. Our sermon today inasema ya kwamba wana wa Isakari, wana wa Isakari, ama Isakari mwenyewe alikuwa nani? Huyu ni mojawapo ya wana wa Yakobo ambaye jina lake mwingine ni Israeli. Huyo ni mwana wa tano wa Lea, mwana wa tano wa Lea, lakini kwa watoto wote wa Yakobo ni namba 9. Kwa hivyo huyu mwenye amesaliwa na Lea, huwa tunasikia wimbo ya kwamba Israeli, mapinduzi ya Baba na Mwana waki kweli ni Lea. Nawe na endelea. We Mungu, hiyo hiyo. Nataka nijifunze kwaya. Simwambie huyo Shabadesa aunde kwaya. Anakaa. Aunde kwaya, aimbe soprano niimbe bass. Haya, hivyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba katika wakati ambapo Lea ambapo alipozaa huyu mwana Isakari, akasema nitaita jina lake Isakar. Maana yake katika Ibrania ni nini? Maana yake ni kwamba yeye ambaye anangojea ahadi, mwenye anangojea reward, dhabihu ama a prize. Yeye ambaye anangojea taji, yeye anangojea kitu ambacho anakuja huko mbele. Kwa hivyo huyo ni Isakari. Na hapo Biblia inasema wakati wana wa Israeli walivyotoka katika nchi ya Babeli, kila mmoja sasa anaenda Sayoni. Na hapo ndipo kila mmoja akaweka mpangilio kapambe. Mpangilio ya kwanza, kulikuwa kuna watu ambao walikuwa ni ujenzi wa hekalu. Wengine walikuwa wanaangalia hema takatifu kama watu wa Lawi. Lakini hapa kuna njia ama wana ya Isakari. Biblia inaweka wazi kusema ya kwamba katika 32, nataka msomaji ambaye anasoma kwa haraka alafu tuweze kuendelea. 12:32, wakati anafungua anasema, na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Hebu sikia, huyu mtu ambaye anaitwa Isakari alipewa jukumu. Jukumu hii na wana wake walikuwa watu ambao wanaweka kalenda. Wanasema ya kwamba mwaka ujao itakuwa mwaka wa Jubilee, jiandae. Akasema siku ambazo siko mbele miezi 4 itakuwa siku ya Pasaka. Anaweka kalenda. Hao wana wa Isakari walikuwa na akili, ijapokuwa alikuwa mtoto namba 5, na yeye alikuwa anasema hivi, wenye walikuwa yanajua nyakati. Hebu shika hiyo. In new seasons, alikuwa anajua nyakati, na wana wa Israeli wote walikuwa wanaenda kuuliza siku ambayo tunaenda ni nini ambayo inakuja. Watu hao walikuwa wana study prophecy, walikuwa wanachunguza unabii. Kila mmoja wetu, kila mmoja ambao wana wa Israeli walipokuja wanadadisi mambo, ni nini hasa ambayo inaendelea. Hivyo ndivyo kusema ya kwamba Isakari alijua nyakati, kumaanisha kwamba katika ulimwengu huu kuna watu ambao wanajua nyakati. Watu wa masalio wanapaswa kujua nyakati, ambao mataifa wote wanauliza. Watu hao ambao ni masalio ambao wanajua nyakati wanauliza ni nini ambayo inaweza tokea hivi karibuni. Wele wa mambo ni kwamba tuangalie kitabu hiki. Paulo naye aliwaambia watu wa Mungu, kama kuna watu ambao wanajua nyakati ni watu ambao wanasaliwa katika njia ya unabii.
Kanisa la Waadventista ni watu ambao wanachunguza maandiko, wanachunguza kudadisi mambo. Kitabu cha Danieli inasema nini? Kitabu cha Ufunuo inasema nini? Maandiko yote inasema nini? Na watu wote wa mataifa wanakuja kudadisi. Nyinyi Waadventista mnasemaje? Hiyo ni swali kubwa. Nyumba ya Isakari ambao wanajua nyakati. Kitabu hicho cha Warumi inasema hivi 13 verse 10. Msomaji soma. Kitabu cha Warumi 13 mstari wa 10. Hebu soma hapo inasemaje? 11, 13:11.
Nasema naam, tukijua wakati
Naam, Paulo anasema naam, tukiijua wakati
kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia,
kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha wadia. Endelea.
maana sasa wokovu wetu u karibu nasi
Kwa maana wokovu umekaribia sana nasi,
kuliko tulipoanza kuamini.
kuliko wakati ule ambao tulianza kuamini. Asanteni sana. Kwa hivyo Biblia inasema, Paulo naye anasema naam, mkichua wakati. Waadventista wanapaswa kujua nyakati ya kwamba hii sio wakati wa kulala. Wakati king'ora inavyofulizwa sio wakati wa kulala, lakini hii ni wakati na kuamka na kuambia mataifa ni nini, kama watu wa Isakari wenye wanajua akili ya Biblia, wenye wanajua ni nini Waisraeli wanapaswa kujua na wanapaswa kufanya. Ndipo Paulo anasema nyinyi, sisi sote naam, najua wakati ya kwamba hii sio wakati kusema nani anasema nini, wewe unafanya namna gani. Hii ni wakati wa kuamka. Ndipo tumefululiza kutoka manyumbani mwetu, tumekuja barabara sote, tumekuja mlima na mabonde, tumevuka ng'ambo ya pili ama ng'ambo ya hii mpaka hapa Koita, kwa sababu tunajua nyakati ni hatari. Paulo naye anaposema nini katika kitabu hicho hicho cha kitabu cha Timotheo ya kwanza 3 mstari wa kwanza inasemaje msomaji? Timotheo wa kwanza ya pili 3 mstari wa kwanza, wa pili 3 mstari wa kwanza.
3 mstari wa kwanza inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Watu wa Isakari, Seventh Day Adventist Church, ambao wanachunguza maandiko, ijapokuwa labda wewe umelala, lakini ukweli wa mambo chua ya kwamba tunaamka usingizini sababu siku ni hatari. Paulo naye anasema la kwamba la fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kwa nyakati za nini? Za hatari. So unapoenda jua nyakati ni hatari. Unapokuwa sokoni jua nyakati ni hatari. Unapokuwa mahali popote pale, usithubutu kuingia katika mambo ya ulimwengu huu, sababu nyakati ni hatari. Tunapoangalia mafungu haya, tunajua ya kwamba Yesu Kristo anarudi upesi. Anakuja upesi Bwana wetu, imbali na kwao, na kwao, dhahiri nitakuja tena, na uje Bwana yuwaja. Haleluya. Rudi sasa, anakuja duniani, duniani, wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Siku ni hatari, Mwadventista. Tusemesane ukweli, na ukweli ni kwamba hakuna wakati wa kulala usingizini, hakuna wakati wa fitina, hakuna wakati wa kusema mambo mengine ya ulimwengu huu, sababu tuko katika injury time. Hata shetani anajua ya kwamba after 90 minutes tuko na extra time. Baada ya 6,000 years, baada ya 6,000 years kuisha katika ulimwengu huu, itakuwa injury time.
Injury time anasema ya kwamba shetani anajua vizuri ya kwamba ako na wakati mchache tu. Kisoma kitabu cha Revelation, kitabu cha Revelation inasema 10 mstari ni wa 5. Mstari ni wa 5 inasemaje? Ufunuo 10.
Nasema, na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari ya juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele,
Ehe. Ehe. Aliapa mwenye alikuwa na malaika, huyo malaika mwenye mkuu yake alikuwa baharini, mkuu mwingine alikuwa nchi kavu. Kumaanisha injili lazima isonge mbele kutoka ng'ambo ngine mpaka ng'ambo ngine. Haya, endelea mtumishi.
yeye aliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, na nchi na vitu viliomo, na bahari na vitu viliomo, ya kwamba hapatakuwa wakati baada ya haya.
Ehe. Yes, ehe. Ehe. There is no longer time. There is time no longer. Anasema there is time no longer. Siku hizi ni siku za hatari. Tengeneza familia yako, tengeneza watoto wako, waambie watu wa kijiji ukweli wa mambo ya kwamba siku hizi ni siku za hatari. Vile ambavyo tunaangalia katika ulimwengu wote, hakuna amani katika ulimwengu. Mambo mengi haya machafuko itaingia, sababu Biblia inasema ya kwamba malaika ananena, aliapa kutoka mbinguni na kuweka mkono yake juu kusema there is time no longer. Hakuna wakati baada ya hayo. Na tunapojua hayo hatutalala, tutaenda kutangaza injili. Ndiyo watu wa Mungu wanaguswa na Roho Mtakatifu. Mwingine anasema ninanunua microphone, mwingine anasema ninanunua generator, mwingine anasema ninatoa pesa yangu katika bank, sababu kuna wakati ambapo hizo pesa huwezi tumia tena. Watu wengi wanasema ama Biblia inasema kutakuwako na wakati wa kuweka pesa barabarani na kukanyaka na watu. Kwa hivyo wakati huu, if you have your money, use it. If you have your property, use it for the glory of God. Baada ya hapo hatutakuwa na wakati. Na watu wengi wanaja. Huwa ninaona Israeli. Hebu angalia wana wa Israeli huko Israel sahi, pamoja na Hamas, pamoja na watu wa Palestine. Ukiangalia runinga unatoa machozi. Unatoa machozi sababu mashambulizi huko angani, makombora inamwaka. Na watu wanakimbilia, wanawacha ghorofa zao, wanaenda kuokoa roho zao. Unaangalia watu wanasikwa ndani ya manyumba yao ambao wamepomolewa na mabomu. Ukiangalia nchi zote kutakuwa na hizo shaking ambayo inaingia. Hakutakuwa na wakati baada ya haya. Ndipo Biblia inavyosema wazi ya kwamba there is time no longer. Hebu tuangalie katika fungu hili, kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo 24:22 inasemaje? 24:22. Hebu soma kwa haraka sana kitabu hicho cha Mathayo 24.
Inasema,
Ehe.
na kama siku hizi zingalifupishwa,
Asingelifupishwa.
asingelifupishwa, asingeokoka mtu yeyote.
Hiyo ni wakati ambapo inasema the time of trouble. Hebu rudi kitabu cha Daniel hapo tuangalie the time of trouble. Watu wa Isakari wanajua ya kwamba tumeingia saa hii katika the time of trouble. The time of trouble ambayo ni kama wakati wa Yakobo ambao walikuwa wanashambuliana na huyo malaika. Sasa hebu angalia kitabu cha Danieli 12 mstari wa kwanza. Danieli inasemaje? Daniel 12 verse 1.
12 mstari wa kwanza Danieli inasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedali mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu.
Ehe. Ehe. Yes. Kutakuwa na wakati wa nini? Wakati wa adhabu. Ehe.
Mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Yes. Yeah.
Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja Atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Asante sana. Mikaeli akiwa vitani, akiwa na watu wa Mungu, anaitwa Mikaeli. Mikaeli huyu ni Yesu Kristo mkombozi, ambaye aliona katika darubini ya unabii akasema ya kwamba Mikaeli atasimama. Mikaeli anasimama na watu wa Mungu ambao wanasema ya kwamba kutakuwa kuna dhiki kubwa sana ambayo tunaenda kukaribia, ili usitishwe na kuangalia mahangaiko ya ulimwengu huu, sababu there is time no longer. Anasema Mikaeli atasimama, yule jemedari mkuu na watu wa Mungu, na kutakuwa kuna wakati wa taabu. Na hapo Biblia katika Mathayo inasema kama siku hizo hazitafupishwa, ni kama wana wa wakati ambapo mashambulizi ilifanyika katika AD 70 AD, ambapo watu wa Rome waliingia Yerusalem, ni kama hizi siku za mwisho. Na katika AD Titus alikuja, jemedari Titus alikuja kushambulia nchi ya Yerusalem, na watu wa Mungu walikuwa wanajua ya kwamba nyakati imekuja, hiyo 70 AD imekuja, nyakati ambapo watu wa Mungu walipaswa kuondoka, walipaswa kuondoka katika ndani ya Yerusalem. Na hatuondoki physically saa hii, tunaondoka spiritually ndani ya matendo mabaya. Ndipo akasema ya kwamba wakati huo, wakati ambapo ilikuwa inafikia 70 AD, Wakristo wote waliondoka Jerusalem. Na Biblia inasema kama ulikuwa na koti, ulikuwa mlimani, wacha koti uende, sababu milango ya Yerusalem, Titus Seminari imekuja na wito wa prophecy, kila mtu aondoke. Wakristo wote waliondoka. Lakini usiku ule kulikuwa na kitu cha ajabu, sababu katika upande wa magharibi west ilionekana watu wa vita, ambapo ilikuwa inaonekana. Katika hiyo kulikuwa na kitu ambacho ilionekana west, na hapo watu wa Mungu ambao hawakuondoka Jerusalem in 70 AD wote waliangamia. Na kulikuwa na mtu ambaye kichwa chake haikuwa mzuri, nilikuwa mwenda simu. Kumbe Mungu alitumia baada ya watu kukataa unabii, manabii wote walikataliwa waliposema ondoka, mpaka Mungu akatumia mwenda simu. Mwenda simu yule alikuwa for 7 years alikuwa anasema hii Jerusalem itaangamia, watu waondoke. Alikuwa anaenda west, anaenda west, anaenda east, anaenda north, anaenda huko kusema ondoka Jerusalem. Lakini baadaye huyo mtu hakuondoka, aliangamia hata naye ndani ya Yerusalem. Hizi ni siku za hatari mpendwa, lazima tujue ya kwamba kutakuwako na siku za hatari. Ukiangalia mashambulizi, ukiangalia Kongo, angalia upande wa Israel, angalia mashambulizi ambayo inaendelea katika nchi tofauti, Somalia, wapi, ujue ya kwamba siku hizi ni siku za hatari. Uchumi iko namna gani saa hii? Napozungumza Mwadventist anajua ya kwamba hakuna siku uchumi itakuwa bora. Hiyo ni kujidanganya. Lazima ujue ya kwamba dunia ilianza katika gold, ikakuja silver. Kitabu cha Daniel ilikuwa inaangalia tena unabii. Ukiangalia hiyo sanamu ya Daniel chapter 2 inaanza na gold, inakuja na silver, inakuja na bronze, inakuja mpaka metal, inakuja mpaka matope. Na hiyo ikifika matope, tunaangalia mawe ambayo inakuja, ambayo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kusema uchumi ni matope, imeenda mpaka nyayo ambayo tunangoja tu Yesu Kristo mkombozi. Revelation 18 inasema uchumi itaanguka. Angalia vile mataifa yote, shilingi saa hii imedorora, dola imedorora, kila mtu anashangaa. Unapoangalia hata saa hii fuel ni shilingi ngapi? Na inaenda juu tena zaidi. Ukiangalia mafuta, ukiangalia mambo mengi sana, very expensive. Hata watu kuoa saa hii ni tabu. Haya.
Harusi ya Bwana ya Bwana ikifika, tutafurahia sote kuolewa naye mbinguni tutapumzika. Huyo amechoka. Sawa. Kwa hivyo ni kusema nini? Kusema uchumi, ili usilie kusema nini inaendelea. Enda kwa Biblia, inatuambia ya kwamba uchumi inaenda mpaka matope. Na hapo watu wa Mungu, hata saa hii tulikuwa mahali watu wakasema tumeenda Maiwe. Unajua Maiwe? Hiyo Maiwe ni nini? Ni pombe. Akasema sitaenda kidogo kuoa sababu hii saa hii kuoa ni shilingi ngapi saa hii? Elfu ngapi? Hii ya kanisa imeenda sijui 20,000. Alafu ile nyingine ya serikali 50,000. Sasa saa hii bahati kwa wale ambao waliregister juzi juzi. Kongole. Sasa walienda tu kulipa 2000. Tulienda huko. So, just 2000 shillings wamemaliza. Lakini hii ni kusema ya kwamba tujiandae. Watu hawatakuwa na certificates ya serikali. Sababu hii ni mambo ambayo Biblia inasema ili usihangaike, ujue ya kwamba Yesu anafanya nini? Anakuja. Kitabu cha Revelation 18. Revelation 18 verse 11 inasemaje msomaji? 11 18. 18 18 11, not 11 18. 18 11.
Nasema, nao wakafanya biashara wa nchi
Nao wafanya biashara wa nchi,
walia na kumwombolezea,
wana biashara wanalia na kufanya nini? Na kuomboleza. Biblia inasema, endelea.
kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena.
Hakuna mtu ambaye ananunua bidhaa zao tena. Kila mmoja anasema huko, ukiangalia katika boundary yetu ya Kenya, wengine wanaenda Uganda, wengine wanaenda Tanzania, lakini hata Tanzania anasema tunataka kwenda juu sasa, na Uganda na mahali popote. Kimbilio letu ni nini? Anasema wanabiashara wanalia kusema bidhaa zetu hainunuliwi na watu. 15 nasemaje? Ruka 15.
15 inasema, na wafanya biashara ya vitu hivyo waliopata mali kwake watasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakilia na kuomboleza, wakisema, ole, ole mji ule mkuu.
Yes. Na kulia na kuomboleza wakisema nini? Ya, unaendelea kuangalia, na baada ya hapo kutakuwako na 666. Hii mambo inaenda mpaka alama ya mnyama. Alama ya mnyama itakapokuja, anasema huwezi uza na kununua pasipo yeye ambaye ako na alama ambayo ni 666. Na hiyo purpose itakapoingia, Waadventista watakuwa watahubiri. Usipohubiri katika wakati wa amani, utahubiri wakati wa machozi. Kwa hivyo ni wakati huu, ni wakati wa kupeperusha injili ya malaika watatu. Ezekieli naye aliona uchumi ikianguka katika kitabu cha Ezekieli. Hebu soma kitabu cha Ezekieli 33. 28:33. Ezekiel 28:33 inasemaje? Hebu kimbia hapo 28:33.
Ama 23.
38:33 inasemaje? 28:33. Haifiki? 23.
23 nasema, maana nitampelekea tauni na damu katika njia kuu zake.
Sasa mambo kama haya inaonyesha dalili ya kuja kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Napoangalia mambo kama haya, ujue Yesu anafanya nini?
Anarudi.
Yesu anarudi. Yesu anarudi. Na hivyo katika Isaiah 60:12, hebu soma 60:12. Inasemaje? 60 verse 12. Watu ambao hawatumikii muumba wao katika siku hizi, Biblia inasemaje?
Nasema, kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kumtumikia wataangamia.
Yes.
Naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa.
Sasa ndipo Biblia inasema kwa maana kila taifa, kila mtu, kila taifa ana ufalme wa watu wasiotaka kutumikia wataangamia. Naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Sasa fungu la mwisho nataka kuangalia kitabu hiki, halafu unapoenda nyumbani Unajua, usipofahamu mambo yote, usithubutu kusahau hii. Kitabu cha Wafilipi 3:20. Kitabu cha Wafilipi 3:20 inasemaje? Ehe, 3:20. Nataka watu wanne wakuja hapa tunapomaliza. Hebu watoto wanne, hebu kuja hapa. Wacha, I want to show you something. Alafu tumalizie hapo. Hebu watoto wanne. Hey, alafu ujue unabii inakuwa namna gani. Hebu simama hapa. Simameni hapa. Haya, mwingine asimama hapa. Mwingine asimame huku. Huyu angalia hapa. Hebu angalia upande huu. Haya, hiyo okay, Revelation 7:1. 7:1. Malizia hapo. 7:1. Hebu angalia hii. Ehe, 7:1. Endelea. Revelation.
Baada ya hayo nikaona malaika wanne.
Baada ya hapo nikaona malaika wangapi?
Wanne.
Wanne. Ehe.
Wamesimama katika pembe nne za nchi.
Pembe nne za nchi ni west, alafu north, alafu wapi? East, alafu south. Biblia inasema nikaona malaika wanne. Endelea.
Wakisuia pepo nne za nchi.
Walikuwa wanazuia nini? Hebu fanya namna hii. Wote yani kwa mikono miwili. Hivyo. Hebu fanya hivi. Yeah, hapo. Anafanya nini? Anazuia mapepo. Mapepo ni machafuko, mapepo ni mambo mabaya ambayo inaangamiza roho za wanadamu. Na anasema nini? Hebu endelea.
Upepo usivume juu ya nchi.
Hii upepo isivume juu ya nchi.
Wala juu ya bahari.
Wala juu ya bahari.
Wala juu ya mti wowote.
Wala juu ya mti yoyote ule.
Nikaona malaika mwingine.
Sasa kulikuwa na malaika mwingine. Hebu kuja, wapi malaika mwingine? Huyo. Kuja, kuja wewe. Huyo ni malaika kutoka East. Ehe, hebu simama hapo. Ehe. Akisema
akipanda kutoka mawio Ya jua.
anatoka mawio ya jua. Ehe.
Mwenye hubiri ya Mungu aliye hai.
Wenye anahubiri mahubiri ya ajabu. Ehe.
Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne.
Akapiga kelele kwa wao wa malaika wanne. Ehe.
Waliopewa kudhuru nchi na
waliopewa kudhuru nchi na bahari.
Akisema.
Akisemaje?
Msiudhuru nchi.
Usiudhuru nini?
Wala bahari.
Wala bahari.
Wala miti.
Upige kelele, piga kelele.
Msiudhuru nchi wala bahari.
Wala miti.
Wala nini? Wala miti. Baada ya hapo endelea.
Hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu.
The seal of God inawekwa katika muhuri ya wa nini? Watu.
Watu wa Mungu wetu.
Watu wa Mungu wetu.
Juu ya vipaji vya nyuso zao.
Juu ya vipaji vya nyuso zao. Na hapo Biblia hii saa hii unapoangalia, let me just give you the secret as we finish. Hebu weka hivi. Hao malaika wanazuia pestilence, wanazuia war, wanazuia machafuko na mambo kama haya. Lakini saa hii Spirit of Prophecy inasema roho ya Mungu inatoweka polepole katika nini? Nchi. Na hao malaika wanatoa ile kuzuia kwao. Hebu weka chini, weka chini. Alafu anapoweka kuzuia kwao chini, hizi mambo inafanya nini? Inaingia katika dunia. Lakini huyo mwenye anatoka east anataka kuweka muhuri watu wa Mungu. Haleluya. Amen. Asanteni sana. Tumehubiri pamoja. Asante. Watu wa Mungu, hivyo ni kusema Yesu anafanya nini? Anarudi. Our citizenship is heaven. Unapozungumza, uzungumze ya wapi? Unapovaa, vaa kuonekana wewe ni mtu wa nini? Ulisoma kweli 3:20 Philippians? Hukusoma 3:20. Nasemaje?
Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni.
Wenyeji wetu ni wapi? Sio hapa ulimwenguni, ni wapi? Mbinguni. Ehe.
Kutoka huko tena.
Kutoka wapi? Kutoka huko tena
tutamtazamia Mwokozi.
Tunamtazama Mwokozi.
Bwana Yesu wetu.
Bwana Yesu Kristo. Asanteni sana. Kwa hivyo maneno yetu iashirie Tunazungumza kulingana na mzungumzo wa wapi?
Mbinguni.
Ya mbinguni. Kuvaa kwetu ionekane sisi ni watu wa nini?
Wa mbinguni.
Kufanya mambo yetu ya dunia hii inajua ya kwamba tunatazamia Yesu Kristo arudi mara ya pili. Bwana Yesu na asifiwe. God is good and all the time. Wow, and that's his nature. Wow. Hebu tusimame kwa wimbo namba hiyo 107. 107. Kwa haraka sana tunaimba ya kwanza na ya mwisho. 107. Wangapi wanasema Mungu anisaidie niweze kuwa tayari na kupeperusha injili ya malaika watatu? Weka mkono juu. Bwana Yesu na asifiwe. Haya, Chorister 107.
Sauti ni yake Bwana, sing. Sauti ni yake Bwana, kwenda nami tayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu? Nipo Bwana, nitume.
Number 4.
Roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, utajibu mara moja, nipo Bwana, nitume.
Pastor, karibu. Tuweke katika maombi katika njia ya kipekee. Kila mtu anza kazi. Sema hatuna kazi. Anza kazi katika talanta yako. Kama ni kuimba, kama ni kuhubiri, kama ni kutoa mali yako kwa ajili ya kazi ya Mungu, tufanye kazi kwa bidii. Karibu pastor.
Tuamini. Mtakatifu, mnyenyekevu, Mwenyezi Mungu, asante kwa mchana wa leo. Asante kwa neno lako ambalo Mungu limetupata kwa njia ya ufasaha na tumelipokea. Na jambo kubwa na swali ni kubwa ni kwamba ni nani utakayetuma? Mungu, zote tuko hapa, tumesimama hapa, tumesema na tumeahidi ya kwamba tutaenda na kueneza huu ujumbe wa malaika matatu. Baba wetu, usituache, tembea pamoja nasi, kuwa pamoja nasi, hata kwa hela zetu, hata kwa kila kitu ambacho tuko nacho ni chako. Baba, tuweze kutoa ili Mungu tuweze kujenga kanisa lako. Hasa hili kanisa ambalo district yote imekuja hapa ni kwa ajili ya penzi lako. Mungu, kwa njia ya kipekee wasaidie wote tena ili kanisa liweze kujengwa katika jina lako, ili watoto wako wengi waje kwa Yesu, kwa maana hata pasipo ama kutojengwa kwa hili kanisa kutaweza zuia wengi, lakini kwa upendo kwa watoto wako ambao wamesimama hapa na wengine wako njiani, wako nyumbani, tunaomba ya kwamba Baba wetu uwasaidie waweze kukutolea ili kanisa liweze kujengwa hapa, ili injili iweze kuenea pande zote. Asante, zuia mapepo na njia zote za yule mwovu ambazo zimeingia hata kwa kanisa, Baba wetu, ili watoto wako waweze kusimama imara, jina lako liweze kuinuliwa. Asante kwa mtumishi wako wa wilaya hii, naye Mungu wetu mpe maarifa ili aweze kukaa na watoto wako na aweze kuelekeza kwa njia iliyo salama. Asante kwa mchana wa leo, nimemkumbuka Elojina ambaye ni mgonjwa. Kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu, fanya miujiza kwa watoto wako, huyu mzee aweze kurejea katika afya yake, Ili aweze kueneza ujumbe, kwa maana ni mtoto wako, kwa maana unaweza, Baba wetu. Asante, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.